Fungu la lingine, wingi wa Mungu. Fungu lingine ni Mathayo sura ya 28 fungu la 19. Natamani tuelewane hapo, maana nimesikia kuna mtu fulani alikuwa na yani watu najua ukichagua kuwa kinyume na Mungu, shetani atakupa ubunifu wa namna ya kudefend hoja za kupinga ukweli wa neno la Biblia hata kama unajua ni ukweli. Yeye atakupa. Yaani ukikataa hekima ya Mungu, shetani atakupa hekima yake ambayo itakuongoza kupinga neno la Mungu kwa hoja zote. Yaani utakuwa radhi kutafuta hoja zote hata zile za kuungaunga ili kwamba uweze kupinga ukweli wa neno la Mungu. Mathayo sura ya 28 fungu la 19 inasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Sasa Biblia ya Kiingereza, napenda maneno ya Kiingereza, imesema go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost and of the and of the and of the of the Father and of the. Kwa hiyo ni hizi ni inatudokeza ya kwamba hawa watu hao wote watatu ambao wametajwa mtabatiza kwa jina lao ni watatu wanaojitegemea. Hajataja kama listi, lakini ametaja for the name of the Father, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Hajasema kwamba in the name of the Father, the Son and the Holy Ghost. And of the, na kwa jina la Baba na kwa jina la Mwana na kwa jina la Roho Mtakatifu. Ndio uhalisia ambao Biblia ya Kiingereza inaeleza. Kwa hiyo Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, au Baba, Neno na Roho Mtakatifu ni nafsi tatu zinazojitegemea, lakini ni tatu katika mmoja. Fungu lingine, wingi wa Mungu. Fungu lingine Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 fungu la 8, lakini ni fungu la 7 katika kitabu, katika Biblia ya Kiingereza. Anasema wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Hawa ni umoja, hawa watatu ni umoja. Baba ambaye katika ubatizo tulisema ndio aliyethibitisha kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Lakini mwana au neno ndiye ambaye ameelezwa katika Yohana 1:1 kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, na neno alikuwako kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Alikuwa Mungu katika vyote, vitu vyote vilikuwako kwa yeye. Hakuna chochote kilichofanyika bila uwepo wake. Kwa hiyo yeye ndiye mwanzo na chimbuko la vyote. Ndio maana anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. 14 kitabu cha Yohana fungu la 6. Haya, kwa lugha ya Kiingereza Biblia katika fungu hilo inasema all these three they are one. All these three are one. Kwa hiyo yani hawa wote watatu ni mmoja, they are one. Yani ndio tumesema three in one, they are one. Baba, Mwana na Roho wote ni mmoja. They are one. They are three independently, but they are one. Hii tunaweza tukaielewa tu kama tutaelewa maneno ya Yesu aliyoyasema. Alisema hivi, aliyeniona mimi amemwona Baba, kwa maana Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani ya Baba. They are one. They are three but all they are one. Yani ni Trinity. Ni Trinity. Haya, hiyo ni pia hiyo ni Yohana 14 fungu la 8 hadi la 11, utaenda ujifunze.
Utaenda uifuatilie kwa muda wako. Lakini wakati Yesu anaomba ombi la mwisho kwa ajili ya wanafunzi wake, alizungumza maneno haya muhimu sana ambayo natamani pia tuweze kuyatafakari. Hapo nitasoma kwa sababu tunaenda kuhitimisha pia. Nitasoma kabisa. Hapo kuna maneno ya muhimu sana ambayo Yesu aliyazungumza katika wakati anaomba ombi la mwisho kwa ajili yetu au kwa ajili ya wanafunzi wake. Katika Yohana 17 fungu la 11 Yesu alisema maneno haya: wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Ili wawe na umoja kama sisi tulivyo, kwa jina lako ulilonipa. Kumbe Yesu alipewa jina la Mungu, la Baba Mtakatifu. Sasa ni jina gani hilo ambalo alipewa? Au ni jina gani hilo ambalo Mungu alimpa huyu mwana? By the way, tunaposema Yesu ni Mungu mwana, hatuzungumzii katika muktadha wa kibiolojia. Maana kuna watu wana mawazo ya hovyo kweli wengine. Mtu anakuuliza comfortably kabisa, na mtu unaweza ukakuta hata ana profesa au ana degree, anakuuliza hivi, Mungu anaweza kuzaa? Mungu ana jinsia wewe? Yaani tunapozungumzia Mungu mwana hatuzungumzii mantiki ya kibiolojia. Tunazungumzia katika ule uhusiano. Hatuzungumzii mantiki ya kuzaa kibiolojia. Haya, jina ambalo Yesu amepewa, ambalo kwalo anamuomba Baba Mtakatifu awalinde watu wake ili wawe na umoja kama yeye na Baba walivyo na umoja. Ni jina lile ambalo Mungu mwenyewe by the way, ni Yesu huyo huyo. Yesu alilizungumza kwa mara ya kwanza alipokuwa akimweleza Musa. Musa ameitwa na Mungu katika kitabu cha Kutoka sura ya 3. Bwana amemuita, amemtokea katika kijiti kile kilichokuwa kiwaka moto alipokuwa akichunga mifugo wa baba mkwe wake Yethro, kwani wa Midian. Sasa amemtokea pale, Bwana anamwagiza Musa kwamba nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nimeona na kusikia mateso yao wanayotumikishwa na Wamisri. Sasa wewe enenda ukawakomboe watu wangu huko. Musa anaanza kuleta sababu zake, lakini baadaye Bwana anamsisitiza na anakubali kwenda. Lakini Musa anauliza swali, je, watu hawa watakaponiuliza kwamba ni nani aliyekuagiza kwetu, nitawaambia ni nani aliyeniagiza? Ni kwamba Musa anahitaji ajue jina la huyu Mungu. Jina la huyu Mungu. Sasa sikiliza, Mungu anamjibu hivi. 3:14 anamjibu hivi. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Hili ndilo jina lake, mimi niko ambaye niko. Yaani kwa maana kwamba nitakuwa kama nitakavyokuwa, au ndimi ndiye, nitakuwa kama nitakavyokuwa, au ndimi ndiye. Maana yake ni kwamba hata kama mtapitia changamoto na magumu, ikaonekana kana kwamba siwaoni, lakini mimi nitabaki kuwa yeye yule aliyekuwapo, yupo na atakaye kuwapo, ni yeye yule, habadiliki. Ndimi ndiye, nitakuwa kama nitakavyokuwa. Kwa hiyo ukifuatilia katika vitabu vyote vya Injili vimejaa sana neno hili ambalo Yesu alikuwa akilizungumza alipokuwa akijaribu kujidhihirisha kwa baadhi ya watu. Anawaambia kwamba mimi ndiye, mimi ndiye, mimi ndimi, ndimi ndiye, mimi niko ambaye niko. Kwa ndimi ndiye au mimi ndiye ni jina la Mungu ambalo Mungu Baba Mtakatifu alimpa Yesu. By the way, ni katika namna tu ya utendaji. Bwana akubariki sana unapochagua kuelewa neno la Mungu, lakini tuendelee kujifunza Neno la Mungu.